Evening, good afternoon, wherever you're watching from. I come again to the Maggie's family, and I want to thank everyone who is supporting my channel, who is coming back, watching our videos, subscribing, and as usual, click on notification. When we upload a video, you are the first one to be notified. Today, we are going to learn about YouTube channel. Today, I'm going to take you through about the YouTube channel. The topic is, most people might be wondering why your watch hours reduces or why your watch hours are not updated on the YouTube channel. So without further ado, I'm going to take you through, guys, and if you've not subscribed to this channel, kindly subscribe, like, share, and comment. Let's sit back, relax, and learn about the watch hours. Like myself, I was wondering why my watch hours are reducing. So I did my own research to learn more about what is happening with my channel, guys. And then I sat down and decided, let me come and educate my fellow people. Maybe there's some of you who know and some of us who doesn't know. So I decided, let me come and take you through, guys, what normally happens, because I was really wondering why my account has taken so much time before it is monetized. I've already reached 1,000 and above. So there are some mistakes that we normally do with knowing or unknowing. So YouTube channel watches even slight mistake you make. So guys, sit back, relax, and let's go to the learning session. Okay guys, kabla tuanze, wacha tuingie kwa maombi, tuombee ndio tuanze lesson zetu. Nitachanganya Kizungu na Kiswahili. So let's pray. Mungu Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, nakuja mbele zako Jehova Nisi, nikikabidhi hii channel zote ambazo zina za YouTube mkononi mwako. Yeyote ambaye ako katika hii channel Jehova, namweka mbele zako. Wengi wao wanapitia mambo magumu Jehova wakati huu Jehova, wewe ndio unajua, wewe ndio unajua siri za kila mtu. Masia, kama kuna wale wako wagonjwa mahospitalini, wako nyumbani, Jehova naweka mkononi mwako Rabi. Uweze kunyosha mkono wako wa uponyaji wakaweze kupona. Tunashukuru jina lako tukisema ni asante. Wewe ni Mwenyezi Mungu na hutawahi kubadilika Rabi. Mimi ni chombo tu ambacho unaweza kutumia ili niweze kuelimisha watu wako kuhusu watch hours, my Father. Kuna wale ambao wanauliza mbona watch hours zangu hazikui wala hazigrow. Yesu mwana wa Mungu, ndio mimi umenitumia kama chombo Jehova ili niweze kuwaelimisha waweze kuwa na roho ya kuendelea kuweka content katika YouTube channel, wasififie moyo wakisema mbona YouTube channel yangu haigrow. Kila kitu lazima, Mungu alisema tutakula kwa jasho letu. Lazima to work hard so that we can get our daily meal, so that we can profit from what we do. Na tukizidi kuweka bidii na Mungu hatufanikiwi, tunarudisha mioyo yetu inarudi nyuma Rabi. Lakini sasa nimekuja kama chombo ili niweze kuelimisha. Wengine wanajua, wengine hawajui. Na nimekuja hapa kwa wale hawajui. Masia, uweze kutubariki na kutuinua kupitia hii riziki ya YouTube channel. Tunapoweka content ni ile ni kipawa ambayo ulituumba nayo Jehova. Wacha tukafurahisha watu wako, wacha tukaelimisha watu wako, na wacha misingi ikasimame ya nguzo lako katika jamii na kizazi kinachokuwa na kizazi ambacho kishakuwa Jehova. Tunapoendelea kutazama hizi video zote, content za YouTube channel, tunazitakasa kwa damu yako Yesu Kristo. Nyosha mkono wako wa baraka katika watu wako kila mahali Jehova, dunia nzima.
Tunapotazama hizi channels, wacha ziwe za nguzo kwa maisha yetu na tuweze kugrow in the mighty name of Jesus Christ. Those who are sick in hospitals, those who are sick at home, my Father, heal them in the mighty name of Jesus Christ. Let us start this channel with you and end these lessons with you. In the mighty name of Jesus Christ, I pray and believe. Amen. Amen. Guys, sasa tunataka kuanza lesson. Mbarikiwa sana kwa kunisikiza. Kwa wale wote wana subscribe kwa hii channel yangu, mbarikiwa sana, mpate anointing mingi na muweze kugrow katika maisha yenu, muweze kugrow katika channel yenu, na Mungu azidi kuwaonekania globally. Ninawapenda na upendo wa Roho Mtakatifu. Ninawapaka mafuta ya Roho Mtakatifu muweze kuinuliwa mpaka mshangae. So guys, we are learning. The first step here for YouTube to start paying you, you need to have 4,000 watch hours and 1,000 subscribers and above. Kwanza, mmeelewa hapo? And then you can apply for YouTube Partner Program. In short, it is YPP. I hope we are okay. Once the YouTube channel has approved, you can start and you start getting the ads. Ads. So hizo ads zenye unaona wanga zina advertise, unaona vitu kama hizo. I hope you understand. And then that is how you can start earning from the YouTube channel. Kaa nina shine kweli kweli, lakini ni sawa tu. So guys, so ushafanya kazi yako mzuri, umeweka YouTube content yako kwa YouTube mzuri, inang'arang'ara, umepanga vizuri, video camera yako ni smart, video zako zinafurahisha watu, ume make sure umetoa content ya maana, ume go extra mile, unatumia video, yani una follow all the rules za YouTube channel, umefikisha 4000 watch hours, uko na 1000 subscribers, ads zinasonga poa poa katika clips zako. So hapo tunaanza kupiga mahesabu. Guys, tunafanya 4000 over 1000. Hapa tunapata ni 4, si ndio? Sasa 4 una times na ads. Una times na ads zina ni, for example, averagely tuweke ads zako zinakupatia $2. Eh? So kwa kila video ujue hivyo $2. Zikupatia $2, sasa tutafanya hiyo inakupatia $2 per 1000 hour subscriber wako. So it is average. It's not usually like that. Unaweza earn more ama kulingana na venye kazi yako iko kwa video content yako, sawa guys, it varies. So atuseme tunaweza pata tu that amount that I'm giving you, get me right, sawa? Unaweza earn more than what I'm just giving you an approximately. So guys, itakuwa hivyo 4000 divide by 1000, which we get 4. 4 times the ads. Ads tuseme averagely like $2, si ndio? Which itakuwa 8. Sawa, itakuwa $8. So guys, uta calculate from there. Unaweza pata more than that $8 guys. I hope hapo tumefika hapo, hesabu tumechapa vizuri na mmeelewa vizuri kabisa. It's a simple mathematics. Hakuna mambo mengi, hakuna bruksha. Mi nimekuja tu kuelimisha kidogo tu ili muweze kuunderstand. Si ndio guys? Let us continue to the next step. I think you have to understand YouTube channel, they do the totaling of watch hours. Yani on your video. Kama watu wamewatch mara ngapi na wamerudia rudia kuwatch mara ngapi. So they do the totaling, wanaongezea, alafu unalipwa kulingana na the number of hours people have spent on your video and how many times they have rewatched it. Yeah guys, hapo inaingia ama haingii? Anyway guys, I hope lesson inaingia mzuri mzuri kabisa, eh? Don't forget to subscribe, like, share. So guys, we want to continue, and I'm going to take you through how you can increase your watch hours on YouTube channel, on your channel that is. So guys, I like using so you'll get used to it as long as you get the message.
Don't worry with so, so, so. No, just you understand what I'm telling you. You know, some people are fond of saying some words. So like me, I like saying so, so, so. So people will laugh about it, and it is in my mouth. I cannot change. So guys, so, so, so. Anyway, guys, I'm going to take you through how you can increase your watch hours on your YouTube channel. Oh, first one, you can cross-promote your videos or link your YouTube channel to other platforms. For example, if you are on TikTok, you are on Instagram, Facebook, you can link your YouTube channel there and also screenshot your screenshot videos you link there, and then people will come to your YouTube channel, subscribe, and your watch hours will increase. I hope that I've made a point. Another point is that create evergreen content.
What are you saying?
Amaluya. So nikisema content, you just have to understand. Okay guys, I was saying the second point, create evergreen content, endless watch hour. So for example, don't make mistakes. Usiweke mistakes all the time, inakuwa amber, yellow, unakuwa uko na makosa kila wakati, unaweka copyright music, unaenda unachukua video za wenyewe, unaenda unaweka kwa YouTube channel yako. It is not right. It's against the law of YouTube channel. Kufanya vitu kama hizo, utakuwa unaweka makosa na tena hizi screen in hizi short videos, usiweke short videos mingi. You upload a lot of short videos kwa channel yako, zita nini. Again, deletion of videos in your channel zina reduce nini, zina reduce watch hours zako. Okay guys, hapo tumeelewa. Mimi kama mimi, I had this problem. I think hiyo ndio imeni affect sana. Nilikuwa nachukua a lot of nini short videos, nina upload hata karibu 10. Nasema hapa sasa ndio nimefanya kazi, kumbe I was messing up. So tena nikakuja nikazi delete. So when I delete sana, ninaona my watch hours zina reduce drastically. So I felt like hii kitu lazima nichunguze, nijue nini inani affect hivi kwa hii YouTube channel. It's not a joke. Kuamka asubuhi na kutafuta content, unatumia time yako, unatumia wifi, unatumia bundles. Some of us, we struggle, we don't have money. Like right now, our economy is so high. So the small you have, you fix yourself, and then unatengeneza content. Kumbe unatengeneza content yenye haitakufaidi. I make sense, guys? So lazima tuangalie vitu kama hivyo ili tuweze ku nini through these watch hours. Hizi watch hours ndio zinafanya tunalipwa na tunakuwa na more ads. So ukiwa na ads through watch hours ndio unakuwa unaweza kulipwa, guys, eh? So let us watch on this. And then another point is being consistency. It is very key to be consistent. This is means kama for example umeweka video, umezoea kuweka video yako every day ama after every one week, ama after usikae muda mwingi kama uja upload video kwa channel yako, hiyo itaku affect kwa sababu watu washakuzoea the sequence you normally upload videos on your channel. So your subscribers will get bored because they are not seeing you doing any work. You're not uploading any video on your channel, so they will disappear and that will affect your watch hours. Si ndio, guys? Woo! Wacha nijikune kidogo, poleni guys. Aki. And then another thing tunaweza sema, another thing, another point, what I can add is that live streaming, guys. Nilikuwa nimesahau hiyo live streaming. Mi aki, that one I've never tried, but nitaanza sasa. Nikuwe naenda live streaming, nikuwe na live stream, you interact with people, different people. So hapo hivyo pia utapata subscribers, alafu na utaweza ku watch hours zako zitaendelea ku grow. Anyway guys, I hope mna learn kitu na mambo itakuwa sawa sawa kabisa. Let us go for a break, and when we come back we shall continue with what with more lessons. Sindio guys, we are going for a break. When we come back, we shall continue and know more about watch hours. So guys, okay, let's go for a break. I am back. I am back, guys. We are continuing. Why people may ask, why are your watch hours reducing? So guys, tumesema frequency, downloading your videos on TikTok, on YouTube, sorry, nimezoea TikTok. I am on Instagram, I'm on TikTok and I am on YouTube. So sana sana huko TikTok nafanya huko huko kuburudika kidogo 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 kidogo. So nimezoea mambo ya TikTok, lakini msijali, hizo zote ni zetu. So guys, tumesema ukuwe na frequency. Frequency yako kwa upload video kwa system, kwa YouTube channel, usikuwa unaweka this month, the other month uweki, hivyo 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 hivyo, ufanye hivyo. So watu wanashangaa, kwani huyu alienda wapi? Wanakimbia, wanaenda kwa mtu mwingine mwenye ako consistent. Yani the frequency how you put your videos on the channel, sawa, on your channel, sawa. When you upload excessive shorts, hiyo mimi nilikuwa na shida. Unaona hizi short videos wanga tunaweka kwa YouTube channel, unaweka excess. Hey, my friend, nini zako zinashuka, eh? Guys, mimi nilikuwa na shida. Nilikuwa nafikiria eti nikiweka hizo shorts mingi eti ndio sasa nafanya mambo. My friend. Hey, you know, upload excessive shorts, videos and inaccurate data presentations. My friend, utaona moto. Nini zako watch hours zina reduce, zinakatika, zinakatika. Hey, my dear, watch on that. You can get zero views on YouTube because of poor quality content. Poor quality content. Unapata zero views. Unaweka hapo vitu za sarakasi badala ukue. You must stand out. Ukue, you work extra mile. Unafanya more, more, more to what people are doing on YouTube channel. You think wide. Ni nini nitawekea watu hapa kwa channel ili iweze kuwafurahisha? You need to motivate, to encourage, to entertain, To make people laugh. Yes. You work, you go extra mile. Guys, ndio hapo sasa utaona watch hours zikipanda hazitarudi chini. Guys, mambo imekuaje? Nawafundisha kitu mzuri. Can I be a good teacher? You work extra mile, then be unique. Content yako ikuwe na uniqueness. Be very unique. Unakaa chini una think. Think beyond. Una think, unasema, ni nini kenye ifanyike hapa kwa YouTube channel? Ni nini naweza fanya extra yenye inaweza fanya watu wapende nini content yangu? You think extra mile, alafu unakuja hapo na bang. Watu wanakuja wanaangalia what? Hey. And then kuna swali, kuna mtu aliniuliza hii swali ati ninaweza watch vitu video zangu ndio niweze ku earn more nini watch hours. Hizo haiwezi kukusaidia. Ukiwatch video zako hiyo haikusaidia hata, haiwezi kuongeza watch hours. Hapo ni zero. You're doing, you just entertain yourself by watching yourself, lakini haikuongezi chochote hapo. Hapo ni nimekukataza guys, nimekukataza. Anyway, are we learning something guys? Let me know if you are learning. Comment. Comment kama hii video imekufaidi ama kama you are passing through some problem ya hiyo ads nini na umekuwa nini na umelearn something ya watch hours zimekuwa zikireduce, just comment ndio nijue at least I have people that are watching and listening to what I'm saying guys. Yeah, Kama ume understand kitu yoyote katika hii lesson, you may ask any question. Alafu another thing inaweza fanya watch hours zako zisi grow ni delay time. Weki videos kwa nini kwa channel yako, weki videos kabisa, una delay YouTube may take some nini, una delay kuweka hiyo, nishasema ni kama najikumbusha. And then another thing, the last one, YouTube channel wanaweza delay ku update nini hizo ads nini watch hours kwa system. Wanaweza chukua muda kwa ku update, ndio unaweza ona ati ya kwamba mbona hizi nini zangu hazigrow. Wanaweza chelewa, so usikuwe na wasiwasi. Wanaweza chelewa like for example, wanaweza chelewa, so wachelewi sana, wanachelewa like 20 to 30 days wanachelewa kuweka, so usikuwe na wasiwasi, still they'll update. So guys, I hope you've learned something, and subscribe, and we are learning. So this channel yangu ni ya mafunzo, encouragement, lifestyle na pranks and everything. So if you are here, if you've not subscribed, you are missing a lot. Hapa ndio kuna kila kitu. So guys, let's meet on the next video. I don't have much. I hope you've learned something, and God bless you so much. As I say, bye, but not forever. We meet on the next video.